Asante.
I say thank you.
Wakati naendelea kumshukuru, nguvu inaongezeka ndani yangu.
As I continue to thank him, the power continues to surge in me.
Nguvu inaongezeka.
The power continues to increase.
Nilikuwa siwezi kuinuka, nikaanza kuona mwili unasimama.
I couldn't stand. I started to see my body standing.
Haleluya. Nikaanza kuinuka, nikaona gia ya ulimwengu wa roho inakubali.
I started to rise. I saw the gear of the spiritual realm.
Nikaanza kuomba.
I started to pray.
Baada ya masaa 3 nilikuwa mzima wa afya njema.
After 3 hours, I was healed completely.
Kuanzia wakati huo mpaka kesho sijawahi kuugua tena.
From that time till tomorrow, I have never been sick.
Sema amina.
Say amen.
Namba 2, lazima uwe na maamuzi magumu ila sahihi.
Namba mbili. You must have hard decisions which are right.
Lazima uwe na maamuzi magumu ila sahihi.
You must have hard decisions that are right.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Ili iron hii itokee, unanielewa vizuri?
For iron to happen, for God to bring iron, the first thing you need to have faith.
Mungu ailete. Cha kwanza unahitaji uwe na imani. Umepoteza Kairos.
You've already lost Kairos, and God is bringing irons.
Sasa Mungu analeta iron. Amen. Maanake ni Kairos iliyopotea inarudishwa.
It's a Kairos that was lost, but is restored.
Uwe na imani. Jambo la pili, uwe na maamuzi magumu lakini sahihi.
For you to have faith. The second thing, you need to make hard decisions which are correct.
Jamani, maamuzi ambayo ulitakiwa uyafanye mwaka jana, ukiyafanya leo yatakuwa rahisi?
The decisions that you are supposed to take last year, if you do them today, they be easy.
Kuna mtu anaweza akakuelewa?
Will someone even accept or understand you?
Kwa lazima uwe tayari kuwa na maamuzi magumu lakini sahihi.
So it's a must. You need to be ready to make hard decisions that are correct.
Amen.
Amen.
Nini kinakupa usahihi? Roho Mtakatifu. Amen.
What gives the rightness is the Holy Spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wafalme wa Pili 7.
2 Kings 7.
Kuna habari utasoma nyumbani mstari wa kwanza hadi wa 11.
You read at home from chapter 1 to 11.
Kuna habari ya Elisha na wakoma wanne.
There's a story about Elisha and four leprous men.
Amen. Elisha ametabiri ndani ya mji wa Samaria kwamba kesho majira kama haya ndani ya mji wa Samaria kutakuwa na utele.
Elisha prophesied in the city of Samaria that tomorrow time like this, in the city of Samaria, there will be abundance.
Haleluya. Nabii ametabiri, lakini inatokeaje huo utele?
And he even prophesied. But how will that abundance occur?
Yalihitajika maamuzi magumu ya watu kadhaa, ila yana usahihi ndani yake.
It needed the hard decision for few, which are correct in them.
Haleluya. Wale wakoma wanne wakasema, tukikaa hapa mjini tutakufa vile vile.
Those four leprous men said, if we stay here in town, we will die.
Tukikaa hapa tutakufa.
If we stay here, we'll die.
Kairos haiwezi kuja, tumeshaipoteza.
Kairos cannot come, I've already lost it.
Lakini tukienda tutakutana na Kairos, ila tunaweza tukafa.
But if we go, we will meet with Kairos, but we might die.
Haleluya. Kuna mtu anielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Wanaweza wakanichukia, lakini nimekutana na Kairos yangu.
They might hate me. But I've met with my Kairos.
Kwa hiyo maamuzi magumu yale.
So those are hard decisions.
Wanaweza ukoo wakanitenga, lakini Kairos yangu nimeipata.
The clan might isolate, but I would have gotten my Kairos.
Kwa wakoma wanne wanafikiria, familia wanaweza wakageuka kinyume na mimi kwa haya maamuzi, hawatanielewa, lakini Kairos yangu nimefanyeje?
So four leprosy men are thinking that my family will turn against me with this decision. They will not understand me, but my Kairos is, they're saying, I'll go.
Wanasema tutaenda, tukikaa hapa tutakufa, lakini tutakufa tukiwa na njaa, hatujaiona Kairos.
If we stay here, we'll die. But we'll die, but we with hunger without seeing Kairos.
Haleluya. Lakini tukienda tutakufa vile vile, ila tutakuwa tumeshiba.
But if we go, we will die, but we'll be full.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo maamuzi magumu wakaamua kwenda.
So hard decisions.
Nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu anapoona maamuzi ya aina hii, yeye anaweka vishindo kwa wale maadui.
They decided to go. I want to tell you. The Bible says when God sees those decisions, he puts thunder on those people.
Haleluya. Yeye anawafukuza wale maadui.
He chases the enemy.
Yeye anawageuza maadui wanapatana na wewe.
Transforms the enemy. And they start to align with you.
Anawafanya wakuonyeshe maungo yao.
He makes them to see.
Haleluya.
Amen.
Anasema atawafanya adui zako kwenye yale maamuzi wa kuonyeshe maungo.
He's saying you make your enemies in the decision to see there.
Kimetokea kwa wakoma hawa, wametoka nje ya mji, wale maadui wao wanasikia jeshi linakuja, kumbe ni watu wanne wamembeba Bwana.
It happened to this leprosy man. They came out of the city. Those enemies, they saw an army approaching. But it's just four people who carried the Lord.
Haleluya. Wameamua sawasawa na mawazo ya nani?
They decided according to their decisions of God.
Yale maamuzi yakaleta matokeo yasiyo ya kawaida.
Those decisions, they brought results that were extraordinary.
Imefika muda aliotabiri nabii, kwenye mji chakula kimejaa.
When it reached the point where the prophet prophesied, in the city there was a lot of, but what caused?
Lakini nani alisababisha? Mtu aliyeamua.
A person who decided.
Haleluya. Unataka Kairos irudi, uwe na maamuzi magumu lakini sahihi.
You want Kairos to come back. You need to have hard decisions which are right.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Maamuzi magumu lakini sahihi.
The hard decisions which are right.
Mwambie jirani yako, maamuzi magumu wewe.
Tell your neighbor hard decisions.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna maeneo Mungu anahitaji watu majasiri wa kufanya maamuzi magumu ila sahihi.
The area God needs courageous people who need to make hard decisions.
Watu wenye mioyo ya kina Daudi hivi.
The people who have the hearts of David.
Haleluya. Kwamba huyu ni nani hadi awatukane watu wa Mungu?
That who is this? Until he insults the people of God.
Ni nani huyu?
Who is this?
Akasema hapana, acha niende.
And he said, no, let me go.
Akamwambia, unaniona mimi kijana mdogo mdogo, lakini kuna nimebeba mawazo ya Mungu.
And he said, you see me as a young man, but I've carried the thoughts of God.
Haleluya. Na mawazo yake ni ushindi tu, wala sio kushindwa.
And the thoughts are of winner, not losing.
Mawazo yake ni juu tu, wala sio chini.
And the thoughts are above and not beyond.
Ninakuja na hayo mawazo kwako.
I come with those thoughts to you.
Ninakuja na hilo jina lilobeba hayo mawazo.
I come with those names that carry those thoughts.
Nataka nikwambie, Goliati alipigwa.
I want to tell you, Goliath was beaten.
Goliati alipigwa.
Goliath was beaten.
Ni maamuzi ya mtu yalibadilisha historia kwenye taifa.
It's the decision of someone that changed the history of a nation.
Maamuzi yako yatabadilisha historia ya familia yako, yatabadili historia ya uzao wako, yatabadili historia ya watu waliokuzunguka.
Your decision will change the history of your family. It will change the history of your womb. It will change the history of the people who surrounded you.
Maamuzi magumu lakini sahihi.
Your hard decisions.
Namba tatu.
Number three.
Hii namba tatu nimeshaiongea sana, lakini nirudie.
Number three, I've already talked about it.
Amen.
But let me repeat.
Lazima akili yako itiwe nuru.
Your mind must be filled with light.
Amen.
Amen.
Itiwe nini?
Filled with light.
Nuru. Hallelujah.
Hallelujah.
Itiwe nuru.
Light.
Waefeso 1:17.
Ephesians 4:17.
Nisomee hapo haraka haraka.
Waefeso 1:17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
Awape ninyi roho ya hekima
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
na ya ufunuo Katika kumjua yeye.
Mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Haya ndio nayoyazungumzia. Macho ya mioyo yatiwe nini?
That is what I'm talking about.
Nuru.
Your eyes of the
Mjue tumaini la mwito wake.
Ili ujue. Kwa hiyo macho yakitiwa nuru, akili yako ikitiwa nuru, unajua nini unatakiwa kufanya.
When your eyes are filled with light, when your mind is filled with light, you know what you're supposed to
Haleluya.
Amen.
do.
Unaona kairos yako ilipo.
You can see where your kairos is.
Haleluya.
Amen.
Unamuona mtu sahihi. Haleluya.
You can see the right person.
Amen.
Unajua Mungu tayari kuna watu wameshawainua kwa ajili yako, ila huwaoni kwa sababu macho yametiwa nini?
You know God, there are people already raised for you, but you cannot see them because your eyes are filled with.
Leo macho yako yafunguliwe kwa jina la Yesu.
May your eyes be opened in the name of Jesus.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa inawezaje akili katiwa nuru? Inatiwa nuru kwa namna ipi?
So how can your mind be filled with light? How is it?
Namna ya kwanza ni ya wewe kumruhusu Roho Mtakatifu.
The first way
Sema Roho Mtakatifu afunue au afungue akili yako, maana inaweza kuwa imefungwa.
is for you to allow the Holy Spirit to open your mind, because Luke 24:45.
Amen. Luka 24:45. Luka 24:45.
Luke 24:45.
Soma haraka, unanichelewesha. Dakika zangu zinaisha.
Luka 24:45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa kile ambacho walikuwa hawafanyeje.
What they couldn't.
Hawaelewi.
Neno kufunuliwa maana yake kinyume chake imefanyeje?
The word revelation is the opposite is to be
Imefunikwa, si ndivyo eh?
Amen.
covered.
Imefunikwa, si ndivyo eh?
To be covered.
Amen.
Nani kafunika hiyo akili?
What covered that mind? Who covered that mind?
Adui, si ndivyo eh?
The enemy.
Amen.
Wamekaa na Yesu miaka 3 lakini akili zao zimefanyeje?
They stayed with Jesus for 3, but their minds were.
Na mtu unaweza kuwa umekaa kanisani miaka 20 lakini imefanyeje?
You can stay in church for 20 years, but your mind is
Umaskini wako sababu akili imefanyeje?
your poverty because your mind is
Funikwa.
Imefunikwa. Leo tunafunua hiyo akili kwa jina la Yesu.
covered. Today we are going to
Amen.
Amen.
reveal that mind.
Leo yuko Roho Mtakatifu anafunua hiyo akili.
There is Holy Spirit who is going to
Haleluya.
Amen.
Akili iliyofungwa inafunguliwa.
open it.
Amen.
The mind that is closed will be opened.
Amen.
Iliyotiwa giza, giza linaondolewa.
What has been filled with darkness, darkness
Haleluya.
Amen.
Ili kaanze kuona fursa sahihi, ukaanze kuona watu sahihi.
is removed. For you to see opportunities, for you to see right people.
Sio kila mtu unamuita shoga, wengine sio mashoga, majinamizi hayo.
Not everyone is a friend. Others are not your friends. Those are demons.
Haleluya. Wewe wakati unafurahia naye kumbe anakuhesabia tu.
When you're happy with them, but it's just counting.
Lakini akili yako ikiwa imefunguliwa unaona.
But when your mind are open, you see, you can know.
Amen. Unajua Bwana akupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
May God give you the grace in the
Amen.
Na leo nguvu inapoachiliwa hiyo neema unaipata kwa jina la Yesu.
name of Jesus. And today when this thing has been open, you get the grace in the
Amen.
Haleluya.
name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni namba moja. Namba mbili,
Number two,
inawezaje akili yako kutiwa nuru?
how can your mind be filled with light?
Lazima uilishe akili yako kwa maarifa ili upate ufahamu.
You must feed your mind with knowledge for you to get the knowledge that you need.
Amen.
Tujaze.